Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Wow, wow, wow. Mambo inaendelea kuchemuka. Mambo inaendelea kuchemuka kweli. Hii mambo si rahisi. Yaani wakati tunasema hichi ni kipindi cha Lala Salama, nazo mambo zingine zinaamka. What do I mean? Kila mtu aliona DCI Fred na hiyo kofia yake, na wengi wamesema hiyo kofia inakaa ya yule mganga Mavingumu. Ile mti tena alikuja nayo. Mpaka watu wamesema lo, huyu ni DCI Fred ama ni duplicated yake. Hey, mambo saa zingine huwa watu wananini, wanaishiwa na maneno, tunashindwa kujielezea, tunashindwa kujua, tunashindwa yani kuleta mambo pamoja pamoja tujue kunaendaje. Ila tuseme aje? Tuseme Mungu awalinde, manake ukiangalia hapa hivi aya anakaa hajarogwa, hajarogwa. Tunashukuru Mungu kwa hayo. And inaonekana tu ni uchunguzi wake amefanya, na I think ile video mimi niliona hiyo video kitambo sana, hiyo ya Wamboi na Bravo. And I think naweza tetea Wamboi sana kwa sababu one thing Wamboi ye pia amepata tu na kesi kama hizi tu zinafuatiliwa na akaweza kusanitize kama vile watu huwa wanamuita kwa simu, wanamwambia kuja uniangalilie my boyfriend, kuja uniangalilia mtu wangu pale hivyo. So I think it's the same things like the normal other people, YouTuber, content creator ambao wanaenda kusanitize watu wengine. So I think hata kama kutakuwa mambo zingine like how do you know Bravo, thing like that. So I think the person who should be asked ni yule, sijui alikuwa anaitwa Sumereta ama nani, yule msichana ambaye alipatikana na Bravo, ambaye walikuwa wanafanya huyo msichana alikuwa anamlipia nyumba, anachukua pesa za mama yake za shule, anaenda anamlipia nyumba, anamfanyia kila kitu, anamfanyia shopping. Na Bravo pia alikuwa na girlfriend mwingine. So I think hapa hivi mtu anaweza ulizwa zaidi ni yule mama aitwe, maanake Wamboi ni Wamboi tu na ameitiwa, aliitiwa tu kazi aje sanitize, aangalie msichana wake ako wapi, na hapo ndiye alimpata na wakiwa na Bravo. So hapa hivi msichana yule ndiye anaweza tupea more detail. Kama Bravo amekataa kuongea, hapo hivyo ndio tunaweza tukanini, tukajua mambo zaidi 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 ya undani kutoka kwa yule msichana ambaye ni msichana nini, anaitwa nani huyu? Sijui kama namesahau jina lake, alikuwa anaitwa Sumereta ama wherever. Wherever it is, huyo msichana alikuwa ni student. Huyo ndiye anaweza akaelezea zaidi, na huyo tena akipatikana kuna naye na yule mwingine ambaye alipatikana kwa simu ya Bravo, huyo na yeye kama akipatikana anaweza elezea zaidi. Maanake inaonekana Bravo alikuwa na mademu wengine tofauti ama demu wengine tofauti ambaye alijua huyu bwana yake ako na msichana mwingine ambaye anamlipia nyumba, anamnunulia chakula, anamfanyia shopping. So anyway, that is shame. And that is 2 months ago. That was the 29 of March. Is it 29 of March ama ilikuwa 23 of March? Yeah. Hiyo video by the way niliona long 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 time back. Huko mwezi wa 4, na nikaweza kuiona wakati Bravo alitolewa ile kikofia kwa kichwa na akaweza kunini, akaweza kujulikana ndio yule alikuwa pale. Anyway, so what I gonna say is uchunguzi, unajua detective officers, so kuna vile wanafanya uchunguzi wao na labda kuna vile amefanya uchunguzi na ameweza kupata details zingine tofauti kuliko vile sisi tunajua. Sisi ni analyzer tu, na pia kuna wapesi watazamaji ambaye pia wanayaona mambo tofauti na vile sisi tunavyoyaona, na pia kuna nini, watu pia wanaona mambo tofauti kuliko wale ambao wamekati pale kwa ground, si ndio? So we gonna wait and see. And Wamboi, usitense, usitense kwa sababu mi najua umeogopa. Ulikuja tu ni kama una sense there is something, and I don't think you should be blamed for anything.
Kwa sababu hii kesi yako ni kama hiyo hiyo ambayo wanafuatilia, ni kama hiyo hiyo tu unaenda unapatana na mtu unamsanitize, you don't know them, you never met them, you don't know who they are, and that is the same things. So anyway, we shall see what will be born and then tutalea. Anyway, have a good day.